Kweli kwamba tumepokea wageni kutoka Jamhuri ya Watu wa China, ambapo tumepokea mkurugenzi mtendaji wa shirika la posta la watu wa China ambaye amepita kutusalimia katika ziara zake za kawaida. Lakini moja kati ya lengo la ziara ni kuhusu mkutano wa mwaka kesho 2020 wa Umoja wa Posta Duniani ambao utafanyika Ivory Coast. Wao kama nchi ya China wamemteua mama mmoja anaitwa Dong kwa ajili ya kugombea nafasi ya juu katika hilo shirika la posta duniani. Kwa hiyo wanatembelea mataifa mbalimbali na sisi tumefanikiwa kupata nafasi ya kutembelewa. Wamekuja kwa ajili pamoja na mambo mengine kutuomba kura kama nchi kwa ajili ya uchaguzi huo. Tumewasikiliza na sisi tumewaambia changamoto zetu tulizo nazo ambazo tunaamini kwa ushirikiano wetu wa toka miaka mingi sisi na China wanaweza kutusaidia. Tuliwaambia kwamba tuna changamoto ya ujenzi wa jengo la wanaita Pan African Post Union Headquarters ambayo iko pale Arusha na ndio makao makuu, ambayo tunahitaji msaada wao kupitia vyanzo vyao mbalimbali, na wameonyesha kukubali kwamba watatusaidia kwa sababu ya urafiki wetu wa siku nyingi sana wa miaka mingi toka kipindi cha Baba wa Taifa na Comrade Mao Zedong. Lakini tumewaonyesha jinsi ambavyo tunahitaji tena ushirikiano mkubwa kwa sababu watu wenzetu hawa tayari wameshafika mbali sana kwenye masuala ya posta, na sisi ndio tunaendelea kufanya reformation. Tumeomba watusaidie kushirikiana na shirika letu la posta kuwajengea uwezo namna ya kuhudumia watu kwa karibu sana, na wameonyesha tena kwamba watafanya hivyo, na wamewaambia tu posta wapeleke proposal zao, wakakae waongee, waone namna gani wataweza kuwasaidia. Hilo kwetu tumeona ni jambo jema. Lakini pia tumewaambia waangalie namna ya kutusaidia kwenye mradi wetu mkubwa sana wa anwani za makazi na postcode ambao tunaendelea nao mpaka sasa hivi kupitia pesa yetu. Wamekuwa wazi kwamba hata wao kwenye swala hilo hawafanyi vizuri sana, na kwamba watafikiria kushare na sisi au kuja kujifunza kutoka kwetu, kwa sababu wana taarifa kwamba sisi tayari tumekwisha anza kufanya hizo program, ambapo kwa ujumla wake ni kwamba postcode tayari Tanzania tumeshamaliza, kwamba kila eneo la nchi yetu lina postcode, isipokuwa sasa tunaendelea tu na taratibu za mwisho za kupata majina ya mitaa ili tuweze kuweka mabango na namba za nyumba. Tunahitaji Watanzania wapelekewe bidhaa nyumbani kwao. Na lakini vile vile la mwisho tuliwaomba watusaidie namna ya kupata ushirikiano na hawa watu wa huduma za e-commerce hawa kama Alibaba ambaye kwa kweli amefanya vizuri sana duniani, na wametuahidi kwamba watafikisha maombi yetu, lakini wametoa invitation kwa ngazi za juu za wizara kwenda kujifunza, lakini wametoa invitation kwa watu wa posta kwenda kujifunza, na wako tayari kushirikiana na Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta ya posta inakuwa kubwa sana na inafanya kazi nzuri sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.